Yeye akiwa amezifuata alama tatu Dodoma. Atazipataje katika mechi ambayo ni ngumu na kumbukumbu ya kupoteza mchezo au kushinda mchezo wa kwanza dhidi ya Dodoma Jiji? Ni jambo ambalo la kusubiri na kuona. Karibu sana. Hii ni Jamhuri Stadium Dodoma, na mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda. Mwana Kibuta David Disan Galiwango, bado inawekwa vipas tena, nafasi kwa Dodoma Jiji. Mwamuzi anasema hakuna kitu na mpira uendelee. Salmin Hoza, Sereri Hoza, Mwana Kibuta David, Mwana Kibuta! Dakika 12 zimetosha. Mwana Kibuta David amejua password za mlinda mlango Eric Johola na ameijua pattern ya safu ya ulinzi ya Mashujaa. Iliachwa pasi nzuri sana na Salmin Idi Hoza. Mwana Kibuta akajitafutia njia mara ya kwanza, mara ya pili akaona wapi Johola amekaa, na mpira ambao unaparazwa na mlinzi unamkosesha hesabu Eric Johola na kuzama kambani na kumpa faida Mwana Kibuta David na kuwapa faida Dodoma Jiji. Vijana wa Mecky Maxime wanatangulia katika uwanja wa nyumbani. Wamecheza mechi tatu na kupoteza mfululizo. Na Idi Bahati Kipagwile, Po Ogale Obato, Lulihoshi Heritier, Lulihoshi Heritier anatanua uongozi wa Dodoma Jiji wakiwa nyumbani. Kona moja ya viwango sana kutoka kwa Po Ogale Obata inamkuta Lulihoshi Heritier na anaikwamisha kambani kuiandikia Dodoma Jiji goli la pili. Wazee wa mapigo na mwendo, kona nzuri ambayo inamkuta peke yake Lulihoshi Heritier. Alichofanya ni mguu wake wa kushoto kuamuru ucheze mpira na kuupeleka kambani, na ukafanya hivyo. Dodoma 2. Abdul Nasir Asa, nafasi kwa Mashujaa, mpira unakwenda nje na kuwa ni offside. Kabla ya jaribio hili ambalo limepeleka mpira nje, alikutwa katika mtego wa kuotea Emmanuel Mtumbuka. Imekuwa ni jambo la kawaida sana kwa Wazanzibari kuwa na majina ambayo yanawatambulisha zaidi ukiacha majina yale ambayo yapo kwenye cheti cha kuzaliwa. Sasa kocha wa Mashujaa ni Abdallah Mohamed, kama ilivyokuwa pia kwa kiungo mshambuliaji wa Mashujaa Hassan Ali, jina lake maarufu ni Cheda.
Dakika ya 23 ya mchezo.
Kwa ndani na Kindamba, nafasi nzuri kwa Mashujaa. Mtumbuka bado, Ufuru Asa, goal kick. Mhilu na cross nzuri. Zidane Ali Sereri alikaribia kuiandikia Dodoma Jiji goli la tatu. Zidane Sereri, what a header. Kichwa huru kabisa amepiga Zidane Ali Sereri. Kazi nzuri amefanya Eric Johola na akaondosha kabisa mpira ule katika hatari Abdul Malik Zakaria. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika uwanja wa Jamhuri Dodoma.
Mpira ni mapumziko.
Magoli mawili yameshuhudiwa na yote yakifungwa na wenyeji wa mchezo huu Dodoma Jiji, akitangulia kufunga Mwana Kibuta David na kuja kuimaliza kabisa kazi katika kipindi hiki cha kwanza. Mchezo kati ya Dodoma Jiji na Mashujaa, mchezo ambao tayari Dodoma Jiji wanaongoza kwa magoli 2-0. Mabao ya Mwana Kibuta David na Lulihoshi Heritier. Tunarejea tena kwa ajili ya dakika 45 za pili na za mwisho za mchezo huu katika dimba la Jamhuri Dodoma. Na ni mpira wa kutengwa ambao unaelekezwa katika lango la Mashujaa. Hassan Cheda cheza pasi ndefu huku sasa kumtafuta Jafari Kibaya, tengwa tena pasi ile, namna gani shindwa kupata Wakati mzuri wa kuliona lango. Hii hapa nafasi, Jafari Kibaya kafanikiwa kuitenga ile pasi na ikamkuta Crispin Ngushi, lakini watu wa kimasomaso katika goli la kufutia machozi alikuwa ni Yasin Mgaza. Hilo Dickson pasi yake inapita. Peter unakwenda nje, inakuwa ni goal kick. Ilikuwa ni Mwana Kibuta David, mfungaji wa goli la kwanza la Dodoma. Mwana David Kibuta. Mwana Kibuta anamwekea tena Salmin Idi Hoza, anainyonga alipokuwa Zidane. Zidane Ali Sereri anainyong'onyeza kabisa Mashujaa, anawateketeza kabisa Mashujaa wa Lake Tanganyika, anamfurahisha Alan Geleka Katembua,
Dakika ya 83 ya mchezo, Dodoma Jiji 3.
kocha Mohamed Abdallah Bares. Angalia cross tumbo hiyo iliyochongwa na Salmin Idi Hoza na ikakutana na mguu wa kulia wa kijana machachari, kijana mahiri Zidane Ali Sereri, akaslide na mpira akaukuta na kujaa kambani.
83 ya mchezo, Dodoma Jiji wanapata goli la tatu kupitia mchezaji jezi nambari 7 Zidane.
Dodoma Jiji wanalipa machungu yote ya kukosa matokeo ya ushindi katika michezo mitatu mfululizo. Omar Kindamba na mpira mzuri ndani huku unacheza kwa kichwa, lakini mpira unakwenda nje. Nimekwambia Omar Kindamba ni moja kati ya wapigaji wazuri wa mipira ya kutenga, lakini Abdul Nasser Gamal ameshindwa kuweka ule mpira nyavuni. Cheza mpira mzuri ndani huko, nafasi, oh, Crispin Ngushi walau anaiandikia goli katika dakika ya 90 ya mchezo. Mashujaa, Crispin Ngushi uhatari wake unaonekana katika dakika ya 90 ya mchezo huu. Iliwekwa cross na ikamkuta Abdul Nasir Gamal akautenga kwa kichwa, Crispin Ngushi akaukuta kwa mguu wake wa kushoto na kujaza kambani mpira ule na kuiandikia goli la kwanza Mashujaa.
Dakika ya 90 ya mchezo, Mashujaa wanapata goli la kwanza kupitia mchezaji jezi nambari 22 Crispin Ngushi Mhagama.
Huyu ndiyo mchezaji ambaye alipeleka kipigo kwa Dodoma Jiji katika mchezo wa kwanza msimu huu, ambapo Dodoma Jiji walipoteza kwa goli 1-0. Bao pekee lilikuwa la Crispin Ngushi. Na Ali Mnyupe kipenga chake kinasikika kikiashiria kwamba zimemalizika dakika 90 za ligi kuu ya NBC katika uwanja wa Jamhuri Dodoma, kati ya Dodoma Jiji na Mashujaa kutoka mkoani Kigoma.
Imemalizika, Dodoma Jiji wamechomoza na ushindi wa magoli 3 kwa goli 1 la Mashujaa.
Shughuli ilikuwa pevu kweli kweli. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, full time uwanja wa Jamhuri Dodoma. Dodoma Jiji FC 3, Mashujaa FC 1. Mpaka wakati mwingine, na kwaheri kwa sasa.